Naam, sasa tugeukie masuala ya afya ambapo huduma za afya kaunti ya Nairobi zinaendelea kusuasua zinaendelea kusalia katika hali ya kusuasua huku mgomo wa wahudumu wa afya ukiingia siku ya 29, hali inayoathiri utoaji wa huduma katika vituo vyote vya afya ya umma. Muungano wa maafisa wa kliniki nchini KUCO unasema kuwa mgomo huo umeathiri pakubwa sekta zote za huduma za afya katika kaunti. Muungano huo unailaumu serikali ya gavana Sakaja kwa kushindwa kushughulikia matakwa yao na kuonya kuwa mzozo huo utaendelea endapo suluhu la haraka halitapatikana.
We have been here for Kamukunji with the health workers, and we have gone round our facilities in Nairobi. And I can tell you the situation we have is dire. Many patients are coming here at 8 in the morning and leaving in the evening without being seen, especially those who cannot afford private care services. Those who are having to go to the private facilities, they are informing us that they are actually being exploited, where whatever they were paying there prior, now that the demand has gone up because the county is not offering services,